Leo ametenda hapa Singida mjini. Kwa kweli nimefurahi sana kwa hili tendo la kuhudhuria na kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Ninawapongeza sana baba kwa kazi kubwa mnayofanya. Ninawapongeza kwa maono makubwa ya kuwahudumia wananchi na watu wote bila kujali dini, kabila, rangi au jinsia. Na nina historia na kanisa hili. Hii sio shule ya kwanza mkuu wa mkoa. Kwa shule za sekondari kama sikosei itakuwa ya 5. Na wametawanya huduma. Wako Iramba, wako hapa mjini. Tunaona namna gani kanisa limejitanua kuhakikisha linafikika na linawafikia watu. Hongereni sana. Hichi mlichokifanya leo ilikuwa ni kazi ya serikali. Serikali kazi yake ni kutoa huduma kwa wananchi, ikiwepo huduma ya elimu, kuhakikisha kila mtu anajua kusoma na kuandika, kila mtu anapata elimu. Sasa hao mnaokusanya hapa leo mmeipunguzia serikali mzigo, na hii ni jambo kubwa sana. Baba, tunaongeza tena shukurani. Ninaamini mtafanya vizuri zaidi, na hata Mungu ametuambia, na anasikitika watu wake wakiangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa yanapatikana hapa, lakini ametuambia msimwache elimu. Ungeweza kujenga makanisa mengi baba, watu wakakaa Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, lakini maarifa hakuna. Kwa tungejenga taifa ambalo lina unyenyekevu lakini halina maarifa. Kwa hiyo umefanya kazi kubwa, na mimi kama alivyosema mstahiki meya, baba ni shahidi, tulishirikiana hata mgogoro wa hapa ukaisha vizuri. Naamini tutafanya makubwa zaidi kuhakikisha kwamba taifa letu linafanya mambo makubwa.